Leo niko hapa mbele yenu kuzungumzia mafanikio ambayo tumeyafikia katika jimbo letu la Kikwajuni katika kipindi cha miaka 5 iliyopita ya uongozi wangu kama mbunge wa jimbo la Kikwajuni. Na mafanikio haya yanategemea na vipaumbele ambavyo niliwaahidi wananchi kupitia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi wakati nilipokuwa nikiomba kura katika uchaguzi uliopita. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana. Kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kazi kubwa na nzuri ambayo wamefanya kwa serikali zao zote mbili kuweza kufanikisha mambo mengi sana ya kimaendeleo katika jimbo langu la Kikwajuni na Tanzania kwa jumla yake. Jimbo langu la Kikwajuni sasa changamoto nyingi ambazo tumekuwa tukilia nazo kwa muda mrefu zimepungua, na hiyo imefanikiwa kutokana kwanza na kazi kubwa ambayo imefanya viongozi wetu wawili na serikali zao. Lakini jambo la pili, ushirikiano mkubwa ambao wananchi wa jimbo langu la Kikwajuni wamenipa mimi, tukaweza kufanya kazi kwa pamoja kuweza kusimamia utekelezaji wa ilani hiyo. Na kubwa ambalo nataka nizungumze leo, nikijivunia kwa kiwango kubwa kwamba tuliyoyaahidi tumeyatekeleza kwa zaidi ya 100%. Na moja katika uthibitisho hilo ni pale ambapo nilipoahidi wakati naomba ridhaa miaka 5 iliyopita, nilieleza kwamba kipaumbele changu cha kwanza kupitia ilani ya uchaguzi ya CCM ni ajira kwa vijana. Nikaeleza kipaumbele changu cha pili ni ajira. Nikaeleza kipaumbele changu cha tatu ni ajira. Utakumbuka katika kipindi cha kwanza wakati nikiingia katika nafasi ya ubunge miaka 15 iliyopita, kipaumbele changu cha kwanza kilikuwa ni maji. Kipaumbele changu cha pili kilikuwa ni maji. Na kipaumbele changu cha tatu kilikuwa ni maji. Hali ya maji katika jimbo langu la Kikwajuni ilikuwa ni mbaya mno. Na ndio maana leo hii nimesimama hapa nikifarijika juu mafanikio katika sekta ya maji na sekta zingine. Hali ilivyo sasa katika jimbo la Kikwajuni kwenye sekta ya maji, kwenye swala la maji, si kama ilivyokuwa nyuma.